Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea aya ambazo kwamba lau ukizisoma zitaweza kukusaidia kuamka saa yoyote ndani mwa usiku ambayo kwamba wewe umekusudia uamke. Pengine tuseme una haja, unataka kuamka kwa ajili umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haja zako, yani wataka kuswali usiku kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukidhia haja zako. Una matatizo fulani, wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo kama yale, na walenga zaidi saa ambayo ni ya ijaba, saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndani mwa usiku kuna saa ambayo kwamba mtu akiyafiki saa kama hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumjibu dua zake, na unapata yani haijulikani saa kama hiyo, kama vile saa ya Ijumaa, ya siku ya Ijumaa haijulikani. Ni kwamba yani watu wajitahidi katika kufanya zile ibada masaa yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama pengine wewe unataka kusafiri kwenda mahali fulani mathalan, hiyo unaweza pengine kuweka hata yani alam ikuamshe, lakini kama tunavyosema kwamba pia unaweza kuweka alam ikuamshe wakati ambapo wewe wataka, lakini sasa kuna wakati ambao kwamba wasatul ijaba huo sasa huwezi jua, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaojua wakati huo. Kwa hivyo na wewe wataka pia uamke ndani mwa wakati kama huo kwa ajili umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka ukiomba dua wakati kama huo inakuwa ni mujarrab, itakuwa ni mustajab, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshakuwafikia kuweza kuamka katika saa kama ile ndani mwa usiku, na ukawa sasa wewe ni wafanya ibada zako na wamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala haja zako, wamuomba ili aweze kukukidhia haja zile. Kwa hivyo aya kama hizo ambazo kwamba leo utazisoma zimo ndani mwa Qur'ani, leo utazisoma basi na kuhakikishia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuamsha wakati ambao kwamba ni wasatul ijaba. Na sisemi kwamba yani ni mambo ambayo kwamba yani twayasema tu bila kwamba hakuna uthibitisho ndani yake, nikimaanisha ya kwamba haya tushayafanya sisi walillahi alhamd, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamsha zile nyakati ambazo kwamba Allah amependa tuamke kwa ajili kumwomba na kumtaka haja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine kadhalika washayafanya mambo kama haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwaamsha wakati wa saatul ijaba na wakaweza kufanikiwa katika mambo yao. Kwa hivyo nawe pia utakapofanya hivi ambavyo kama takuelezea na hizo aya ambazo kama utazisoma, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuamsha katika nyakati kama hizo, na dua zako ukiziomba zitakuwa ni makbul mustajaba, kwa sababu umeziafikiana na yale masaa ambayo kwamba ni masaatul ijaba. Aya zenyewe ni mwisho wa Suratul Kahfi, mwisho wa Suratul Kahfi, yani aya kuanzia aya ya 107 mpaka aya ya 110. Aya 107 ya Suratul Kahfi mpaka aya 110. Nikizisoma aya kama hizo kwa faida ili watu wazijue ni aya zipi, nazo ni hizi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafidha al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqallahu al-azim. Hizi ndizo aya ambazo kwamba wewe watakiwa kuzisoma ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuamshe katika zile nyakati ambazo kwamba ni mustajaba, saa ambayo kwamba ni mustajaba. Ukishamaliza kuzisoma aya kama hizo, utaomba dua hii inayofuata, nayo ni hii. Utasema Allahumma aiqidhni fi waqti kadha wa kadha. Maana yake kwa Kiswahili ni hivi, utasema ewe Mola. Hata unaweza ukaomba kwa lugha ya Kiswahili, Allah anaelewa lugha zote. Sema Allahumma, ewe Mola, aiqidhni, niamshe mimi, fi waqti kadha, useme fi waqti, katika wakati wa ijaba, wakati wa kujibiwa dua. Mtu akiomba dua zake zinakuwa ni mustajaba. Fa inna ruhi biyadik, kwa sababu ruhi yangu iko katika kabdhi yako jalla wa ala. Wa anta tatawaffa al-anfusa hina mautiha, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuzifisha zile nafsi wakati umefika wa ajali yake, yani wakati wa kufa. Wewe Allah ndiyo mwenye kuzifisha hizo nafsi zikawa ni zenye kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile roho ambazo kwamba yani si zenye kufa wakati mtu amelala, bimaana yani zinakuwa muda mwingine wa kuweza kuishi, na baadaye zikifika wakati zinachukuliwa zile roho. Adhkuruka fatadhkurni, Allah mimi nakutaja, basi na yeye Allah usikose pia vile vile kunitaja mimi na kunikumbuka mimi. Wa astaghfiruka fataghfira li, na kuomba msamaha ya Allah upate kunisamehe mimi. Innaka taf'alu ma turid, hakika wewe Mola wafanya lolote ambalo kwamba walipenda, basi hushindwi kulifanya jambo lolote kwamba walipenda. Kwa hivyo hii ndio dua, nikirudia tena kwa lugha ya Kiarabu ili tupate kuifahamu. Na hii ni dua kama nilivyosema, huwa utaisoma baada ya kusoma hizo aya mwisho wa Surat Al-Kahf. Kwa hivyo ukimaliza utaongeza na hii ni dua, utasema Allahumma aiqidhni fi waqti kadha wa kadha fa inna ruhi biyadik wa anta tatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha adhkuruka fatadhkurani wa astaghfiruka fataghfira li innaka taf'alu ma turid. Ukishasoma dua kama hini, baada ya kusoma hizo aya, baada hapo hutakiwi kuzungumza tena, ni kulala tu, yani usilete tena mazungumzo mengine baada ya kusoma hizi aya na hii ni dua. Watakiwa sasa ni ulale basi, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake atakuamsha ule wakati ambao kwamba ni mustajaba, Na dua zako ukiomba wakati huo zitakuwa ni zenye kuitikiwa na kujibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio faida nimependa kuielezea katika video kama hii, kwa sababu nimetanguliza katika video vingine kwamba kuna dua nyingine watakiwa uamke usiku na uombe, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaunganisha video zilizotangulia na hii kwa nyakati ambazo kwamba sasa ukitaka kuomba ni nyakati gani, basi ujue ni nyakati ambazo kwamba ni mustajaba, na utafanya vipi? Fanya hivi nilikuelezea katika video kama hii, na halafu usome zile dua ambazo kwamba pia nimekuelezea katika nyakati za istijaba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuitikia dua zako na kukutimizia matlaba yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.